Katika lango la timu zote mbili. Kwa hiyo bado hali si ya kutafuta goli kusema ukweli.
Na ni faulu anapata tena Tanzania Prisons. Kwa ni jambo ambalo huwezi fanya chochote. Salum Kimenya anapiga shuti la moja kwa moja, anacheza, inagonga mwamba ile, inagongea ndani, wanaandika goli Tanzania Prisons. Bila shaka walikuwa wanasubiri tu matangazo ya rejee waweke kimiani, na anaweka kimiani Salum Kimenya, anachomekea vizuri sasa kwa ajili ya kwenda kufanya mambo pembeni kule. Mwendo wa kisharobaro, faulu ya moja kwa moja na kwenda nyavuni.
Ya, unaona Kimenya jinsi ambavyo anaweza kaa ni specialist wa mipira hii iliyokufa. Mara nyingi ikitokea kona, ikitokea mipira iliyokufa wanamtumia sana Salum Kimenya katika kuipiga. Anaipiga katika mazingira mazuri. Angalia hapo jinsi alivyopiga kevu. Saidi Kipao anakwenda tayari ameshachelewa.
Fadhili Bosco inagonga 1 2 1 2 zile inapelekwa pembeni kule. Tafanya nini Benjamin Asukile kaitenga ile, ajaribu goli la pili, shuti maridadi kabisa kwa mara nyingine tena. Alifunga kwa shuti dhidi ya Ruvu Shooting. Leo anapiga shuti lingine kijana Hassan Kapalata anaiandikia Tanzania Prisons goli la pili. Mpira ulitengwa ukaachwa peke yake, Kapanda anaukwamisha wavuni. Tanzania Prisons goli mbili.
Ya, nimekuambia kwamba kijana kama Hassan Kapalata nafikiri ni upcoming player, kijana mdogo lakini ana maarifa mengi sana katika kucheza mpira. Angalia jinsi anavyotengenezewa setup na Asukile, anakwenda moja kwa moja anapiga. Saidi Kipao hamna kitu anachoweza kukiona. Tanzania Prison kama hivyo mbili wametangulia mbele na Kagera hawajapata kitu. Mechi naona inawabeba Tanzania Prison katika uwanja wao nyumbani wa Sokoine.
Anaonekana ni mzuri sana wakimtengea tengea hizi. Gonga kichwa ile Kapera Ramadhani. Selemani Mangoma, pengine shambulizi hili watapata chochote. Jaza ndani huku Mangoma, gonga kichwa kile. Wanapata goli maridadi ile. Walichanganyana pale Mwasote na golikipa wake Kalambo. Ikawekwa kichwa cha moja kwa moja na mkongwe Paul Ngalyoma. Wanapata goli moja Kagera Sugar, angalau unaweza kuwarudisha mchezoni kwa dakika kama 7 hivi na sekunde zilizobakia.
Msingi wafanye pressing kubwa waweze kuona namna gani wanaweza wakaequalize. Sare wanaweza wakaipata, lakini natakiwa juhudi kubwa wazifanye. Kama mkongwe alishasema Kabombe kwamba George Kavila, Paul Ngalyoma ndio wachezaji pekee waandamizi wa Kagera Sukari waliobaki kwenye timu hivi sasa. Na leo anajaribu kuwaonyesha vijana kwamba nini, ameingia muda mchache uliopita lakini anapata matokeo katika dakika kama hii.
Juma Saidi Nyoso, David Luhende, pambana Kapera Ramadhani, anaika 1 2 tena Ramadhani Kapera, 2-2, 2-2. Kijana ambaye ameingia kuchukua nafasi ya Peter Mwalyanzi, Ramadhani Kapera anaisawazishia Kagera Sugar ndani ya muda mchache tu, ndani ya dakika 3 anapata magoli mawili Kagera Sugar.
Dakika chache hizi, dakika 85 wanasawazisha goli Kagera, kitu ambacho kwa kweli wamefanya jitihada kubwa sana. Wako uwanja wa ugenini, lakini utulivu wao unafanya waweze kusawazisha goli dakika hii ya 85.
Dakika 3 magoli mawili. Kama wanafanya makusudi hivi kwamba watu wacheze wenyewe watafunga dakika za 80 hivi. Wakati mwingine kama uko upande wa pili na kera kweli kweli, yani mmecheza we.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.